So hello everyone, welcome again to our channel. We thank you so much for the support. Watu wamekuja kusubscribe, watu wote wana watch story yetu, tunashukuru sana. Mungu awabariki kabisa, those who are commenting, those who are sharing our video. Mungu awabariki sana. This is a story of Reverend Pamela. Anaelezea all the way kwenye ametoka mpaka kwenye ako. Sahii ako na huduma, ako na kanisa, ako na washirika, kuna watu anaendelea kuempower. Our humble viewers, sitaki ukae hivi ati unaona hii ni story tu imeforgiwa tu mahali ya kutufurahisha tu. We are not here to make you happy. We are here to teach you. We are here to empower. We are here to share the word of God. That is why we are here. So never take it for granted. And if you haven't subscribed, make sure you subscribe and you like. Kuna hapo kitu iko namna hivi, you make sure you, ukifinya hapo inamaanisha you like, hivyo inamaanisha you like our content. And hapo mbele kuna share, so you can share to your Facebook, unaweza share link to your WhatsApp for your followers waweze kupata this message. Is an inspirational experience of Pastor Pamela. So today niko kwa pastor mwenyewe, niko kwa Pastor Pamela, and she's ready to take us to the next level of her story. Tujue alitoka ushago akakuja Nairobi, what was the encounter? Unajua pengine wewe kuna huduma na haujapata empower, hujakuwa empowered, unafikiria pengine wewe peke yako ndio unapitia shida kama hizo. So when Pastor Pamela is going to share this story, pay attention, you might learn something. So without wasting time, let's get back to the show.
Niko sawa. Niko sawa.
Safi. Roho umetulia.
Ah, niko sawa.
Kabisa. So
Hey, Mungu.
Karibu sana kwenye show.
Asante.
Nashukuru sana kukupata tena.
Amen.
Leo umenikaribisha kwako, nimefurahi.
Karibu sana.
Chai ilikuwa nzito kabisa, nimekunywa, nimeshiba.
Amen. Amen.
Mungu akubariki sana.
Asante.
So story yako imeinspire watu wengi online. Thank you so much guys. Najua mmekuwa inspired, mmepata hii ujumbe from the mother, the pastor, the reverend herself. And it's a privilege kukuwa na mother with us because unajua mama ndiye anatulea. Mama ndiye anakulea na percentage kubwa around 70% of who we are, mama ndiye ana participate sana. So it's a privilege kuwa na wewe kwa hii show.
Asante.
Na last time ulituambia kuhusu nyumbani ulikuwa umeteseka kabisa, pale ukitoka shuleni, pale hata polisi bado wanaku avocado, miwa ya wenyewe au yani Mungu anatoa watu mbali kweli.
Sana, anatoa watu mbali.
Sasa tuko hapa Nairobi.
Nilikuja Nairobi ilikuwa 2006.
Ulitoka nyumbani 2006?
Kama first born imemaliza 1 year.
Okay.
Ndio nikakuja Nairobi. Na kukuja kwangu Nairobi haikuwa rahisi, maana ilikuwa mzee wakati alikuja nyumbani sasa ndiye akasema kwamba anaenda na familia yake Nairobi. Hata ikawa kwamba mama yake wa kumzaa akakataa, akasema niache msichana wangu maana bado analima tukikula. Sasa akienda tutakuwa tunakula nini? Maana anatusaidia wakati anaenda kwa shamba analimia watu, akileta chakula tunakula. Lakini mume wangu akasitisha akasema kwamba ninaona kwamba naweza enda nikae na familia yangu Nairobi. Ndio tukakuja naye hiyo 2006. Tukakuja tukakaa naye Nairobi. Sehemu inaitwa Kangemi. Hapo ndio tulianzia maisha na yeye. Tukakaa kuanzia hiyo 2006, 2007. Tena maisha ikakuja ikakuwa ngumu, mume wangu kazi ikaisha. Hiyo 2007 nikarudi tena nyumbani. Tena nikaendelea tena kulimia watu bado.
Contract bado.
Contract ikaendelea.
We, gorogoro moja. Lise nakusukuma tu mdogo mdogo.
Sana, tukachikaza, tukaendelea hiyo 2007 ikaisha. 2008 tena Mungu akamsaidia tena akapata kibarua Nairobi, akarudi tena, nikamfuata, akaniita, nikakuja tena tukakaa na yeye. Sasa ilipofika hiyo 2008 mwezi wa 6 nikawa tena nimepata ujauzito sasa mtoto wa pili. Tuka kwamba tumehama Kangemi tukakuja kukaa na yeye huku Nairobi mahali panaitwa Kingston kwa kijiji.
Okay.
Tukakaa, tukakaa, wakati mimba tena ilikuwa kubwa inakaribia kuzaa, ikawa kwamba maisha ni ngumu. Nikarudi tena nyumbani tena nikaenda nikasalia tena kwa ule mama ule ule tu niliyezaa mtoto wa kwanza.
Ule ule.
Tena nikajifungua, maisha ikaendelea. Nashukuru Mungu tena ikawa 2009 mwezi wa 6 nikajifungua mtoto wangu second born. Nilipomaliza mwaka wa 2009 sasa.
Mwaka? 29. 29, okay.
2009 nikapata second born. Ndio sasa nikakaa nyumbani tena mwaka mmoja 2010 sasa nikarudi Nairobi, sasa tukasukuma naye sasa maisha.
Okay. Unajua kuna watu wengi hufikiria kama umepata mwito, kama umepata calling, yani umesikia tu kabisa hii ni kama ni sauti ya Mungu inaniita. Wao tayari washaanza huduma, kutembea from one kijiji to the next preaching, ama hata kufungua kanisa na kuanza kuhubiri. Nashindwa sana na ngoja bado niambie, mimi nitoka ushago nikafungua kanisani. Like it's so different. Wakati Mungu amekuita nafikiria ni instant. Haiku happen instant.
Hapana.
Kwa nini?
Ni safari ndefu sana. Sababu tulipokuwa tunakaa Kingston kwa kijiji, pia maisha ilikuwa ngumu. Nilipojifungua huyu mtoto wangu wa pili, tukarudi pale kwa kijiji tukaendelea kukaa. Maisha ikawa ngumu sababu nakumbuka nyumba yenye tulikuwa tunakaa, tulikuwa tunalala chini. Na ile mattress ikawa kwamba sasa ile ni niseme ile ni kabati ya panya. Panya zilikuwa zinalala pale ndani mingi sana. Sasa ukiwa umelala na katoto unasikia vitu zinakimbia ndani ya mattress. Ukiangalia hivi ni panya inatoka pale ndani.
Wow.
Sababu unaelewa kijiji uchafu iko pale mingi.
Mitaro nini?
Sasa hizo panya zinakuja, ile nyumba inachukua kama sasa hiyo ndio nyumba yao. Tukaendelea na hiyo maisha. Siku moja mume wangu akasema aje aende atafute nyumba mahali. Ndiye akakuja hapa Makongeni, ndiye akapata nyumba, rafiki yake akaweza kumwachia nafasi ya hii nyumba, ndio tukahama pale Kingston, tukakuja tukakaa hapa Nairobi, hapa mahali penye tuko hapa.
Nakuja.
Sasa kwa hiyo 2010, 2011 tukakuja tukapata kanisa ambayo tulikuwa tunashiriki. Kanisa moja ni ya mama mmoja mchungaji ambaye pia aliweza kutusimamisha katika imani. Tukaanza kwenda kwa ile kanisa tukiomba tukiomba. Ilipofika 2012 maisha ikawa ni ngumu kabisa. Nakumbuka nikaacha hata kanisa kwenda kanisa sababu maisha ni ngumu. Yaani hamna mbele wala nyuma. Nikakuja nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikumbuka niko na watoto wawili, kurudi nyumbani.
Ngoja kidogo kabla hujarudi nyumbani. Unajua mtu akisema maisha ni ngumu, mtu akisema maisha ni ngumu pengine na ni chakula, nyumba kulipa, maisha ilikuwa ngumu kivipi?
Nakumbuka hiyo 2010, 2011, hiyo 2012 ndio nikuje niende nyumbani. Maisha ambayo tulikuwa tunapitia ilikuwa maisha ile ngumu, maisha ambayo mtu huwezi ukatarajia kuishi maisha, sababu nakumbuka nyumba ambayo tulikuwa tunaishi, hii nyumba tunalipa ni 1500 lakini ilikuwa inatushinda kulipa hiyo. Inatakana tulipe stima ni 300, pia inatushinda, tuko na watoto hapo.
So toto inafaa kuwa 1800.
Yes.
Aha.
Sasa kijana wangu mkubwa pia imefika wakati wa kwenda shule, mtoto wangu hata akachelewa kwenda shule kwa sababu yani hali ni ngumu, mzee wangu akienda kutafuta kibarua. Nakumbuka alikuwa anatoka kwa nyumba ananiambia anaenda kazi, akirudi jioni hajapata. Nikawa namuuliza hii kazi yenye unauanga unasema unaenda kazi, kazi gani yenye wewe unaenda? Siku moja akaniambia, mke wangu ungelijua kazi yenye mimi huenda kutafuta. Akaniambia kwamba huwa anaenda kuweka hizi chupa zenye watu kunywa maji, wasanye kwa gunia, warushe kwa lori. Sasa ukijaza ile lori unapata 200.
Ndio unafanya.
Sasa mume wangu akiwa kwamba akienda anapata already kuna watu walisharaukia walienda, wamesema watu wamechukua, watu wametoshea, wewe hautapata hapa kibarua.
Washachukua tayari.
Sasa anazunguka, akikosa anarudi kwa nyumba jioni hakuna. Ama labda apite Mturwa, kuna viazi ambayo ilikuwa inatupwa. Mturwa unaweza enda Mturwa kuna mahali viazi imetupwa. Anaokota zile rudogo rudogo, akuja naye aseme, anakuambia tu ukweli, mimi nimeokota Mturwa.
Tuwekelee kwa sufuria tupike tukule, na huenda hata labda mafuta tena kwa stofu hakuna. Sasa tukawa tunapitia hiyo changamoto, ndio mume wangu akaniambia, mama, hii maisha ni ngumu, wewe unaweza enda urudi nyumbani, uende ukae nyumbani, mimi niwe na hustle. In case nikipata tena maisha ikikuwa bado ni mzuri, tena utarudi.
Nitakupigia simu ukuje.
Nilipotoka hapa Nairobi hiyo 2012, mawazo yangu ikaniambia sasa ndoa imeisha, enda na uende kabisa. Nilipofika nyumbani, ukweli, nikafika nyumbani, nakumbuka nilikaa miezi 2, maisha ikawa ni ngumu kabisa. Kila kitu ni imekataa, yani hata kupata hata shilingi 10 tu ya kununua hata mafuta taa ikawa ni ngumu. Nakumbuka niliacha hawa watoto hiyo 2012 na nikaenda. Mimi nikasema ndoa yangu ni kama imefika mwisho. Nikaacha watoto pale, sababu siwezi nikarudisha watoto kwetu.
Kwa kina, oh, kwa kina.
Kwetu hawataki, wanasema ni mizigo.
Yeah.
Nikawaacha kwao sasa, ambao ni kwa mume wangu, na mimi nikaenda. Nilipoenda kwetu, nikaelezea mama yangu. Mama yangu akawa na huruma, akanihurumia na akaniambia, na sasa imefikisha watoto wawili. Mbona unaacha ndoa na wakati ulikuwa na mtoto mmoja ndio ungeacha hiyo wakati, mbona sasa uko na watoto wawili na unaacha ndoa?
Na ndio unataka kuacha.
Nikaelezea mama yangu, nikamwambia mama, hii maisha ninapitia nimevumilia na ni maisha ngumu sana ambayo sijatarajia mimi kuishi maisha. Na akaniambia, akanikumbusha swali moja, akaniambia tulikuwa tunataka usome, we ukaona kanisa ni mzuri, mume ni mzuri, kusaa ni mzuri. Mbona saa hii umerudi hapa na umeacha watoto wako?
Sasa jiangalie sasa.
Si hao watoto, yes, hao watoto watateseka. Nilipoona hivyo mamangu ananiambia hivyo, akawa anaita bradangu sasa wa nyumba kubwa. Akakuja ndugu yangu mkubwa. Alipokuja kusikia story yenye nilikuwa namuelezea vile tunapitia maisha ngumu na mume wangu, alinihurumia na akaniambia, sasa kitu yenye mimi nitakusaidia, hawa watoto wakae kwao na tukutafutie nyumba na tukufungulie biashara. Nikafurahia, nikasema basi hapa sasa naona sasa nimefika.
Hapo nitakuwa sasa niko sawa.
Sasa tulipokuwa tunaendelea hivyo, nakumbuka brother wangu akakuja akaniambia kwamba ako tayari kwenda kunitafutia nyumba alipe. Kitu ikakuja ikaniambia ukitafutiwa nyumba ni kumaanisha kwamba pia watakuwa wanapima maisha yako.
Yeah.
Hapa sasa itakuwa ni vigumu, au utakafanya vitu zako vile unataka kufanya. Nakumbuka ikawa kwamba hiyo nyumba wamelipa kama leo, na nikatoroka kesho yake asubuhi saa 11. Nikaenda kutafuta kazi ya umaid. Na kule nilienda kutafuta nikapata, wakaniandikia shilingi 2500. Na hiyo kazi ya umaid ambayo walikuwa wameniajiri ni kuamka saa 11 kwenda kulima miwa. Ukishatoka kulima miwa, ukirudi unawapikia breakfast, upike lunch na upike supper. Mwezi ikiisha unapewa 2500. Na ikawa watoto sasa, unajua niliacha ndoa, nimeacha, hakuna mtu anajua mahali niko.
Sasa uko sawa. Na hapo ni Nairobi ama hapo ni ushago?
Nikasikia hapo ni ushago. Ni ushago, nimeenda kwa boma ya mtu. Ameniajiri na 2500 na ni kazi ya kulima, unaenda kupalilia miwa na kufanya kazi ya boma.
2005. Okay. And I think by then huko kitambo hiyo 2500 ni pesa mzuri sana.
Hiyo 2500 ni pesa mzuri sana.
Ilikuwa pesa mzuri sana.
Na nakumbuka hiyo wakati nilikuwa na kasimu.
Aha.
Sasa majirani wangu kule nyumbani wananipigia simu, rudi kwako, watoto wako wanateseka.
Aha.
Zile chika zikawa zimeshika watoto wangu, wananielezea vile watoto wangu wanateseka, watoto hawaendi shule. Nikawa hiyo kitu inanisumbua. Nakumbuka hiyo 2012 ikienda kuisha, kuna mwimbaji mmoja anaitwa Bahati Bukuku alikuja akatoa wimbo inaimba inasema ya kwamba dunia haina huruma.
Nakumbuka.
Nikawa napenda kusikiza huo wimbo sana, dunia haina huruma. Na nikakaa nikaanza kujiuliza maswali. Ukweli dunia haina huruma. Mbona mimi nimeacha watoto wangu wanateseka? Ukweli dunia haina huruma. Nimeacha watoto wangu wanateseka, kule nimeenda umate.
Hakuna huruma.
Maisha ni shida. Kweli hii dunia haina huruma. Nilipomaliza mwezi wa kwanza nikalipwa pesa, mwezi wa pili
Aha.
nikaambia bosi ambaye ameniajiri, nikamwambia nilikuwa nataka kwenda kuona watoto wangu. Na akaniambia sisi tumekupenda, ungelikaa tu kwa hii familia, tukulee kama mtoto wetu, hata kama ni shule tutakupeleka ama uende ujifunze kama polytechnic.
Aha.
Nikamwambia nimeshukuru, lakini wacha niende nione tu watoto wangu alafu nitarudi. Si akaniongeza tena 2500.
Sasa ikakuwa 5,000.
5,000.
Yes.
Nikaona hii pesa ni mingi.
Hiyo pesa ni mzuri.
Ikafika asubuhi nikamwambia boss, sasa wacha niende nione familia yangu, na yeye akatoka akawa anafanya kazi mahali. Asubuhi nikachukua viraka zangu tena nikabebana, nikaingia kwa gari. Nilipoingia kwa gari niliona kama akili yangu inaniambia enda utafute mume wako mahali aliko Nairobi. Nakumbuka watoto wako Ushago. Yeye hajui, hatucommunicate na yeye, alijua bibi alienda alimwacha. Nilipofika Country Pass nikampigia simu nikamwambia mimi.
Yaani umetoka kwa boss, una nia ni kwenda kuona watoto, umefika stage, akili imekuambia sasa Nairobi is the best.
Yes. Nairobi kwa mzee.
Gari Country Bus.
Country Bus. Niliposhuka Country Bus, nikapigia mume wangu, nikamwambia mimi niko hapa. Na akaniambia, si unajua nyumbani? Nikamwambia yeye, akaniambia kuja mahali penye tunakaa tu hapo, bado niko hapo. Nikafika. Nilipofika kwa nyumba, nikaangalia maisha ambayo mzee wangu anaishi, maisha ya shida. Nikarudi tena nikasema, Mungu, sasa hii ndio tena nimerudi. Afadhali nirudi huko niendelee kufanya ile kazi ya May 2500 ama.
Nirudi tu huku kwa maid.
Hiyo usiku ambayo nilikuwa nimelala, sauti ya Mungu moja ikanikujia ikaniambia kwamba usiruhusu shetani atawale maisha yako na usiache watoto wako wateseke. Kaa na familia yako na Mungu atakubariki. Hiyo ndio sauti ilikuja ikanizungumzia. Na nikaambia mume wangu, niko hapa na shilingi 3,000, tunaweza enda na wewe nyumbani tuchukue watoto, maana nikienda peke yangu anaweza sema nimeenda kuiba watoto. Nikikuwa na wewe watajua nimerudi kwangu. Tena tukaingia kwa gari kesho yake, hatukukaa sana Nairobi na mzee hao ushako.
Nyumbani.
Wakati wazazi wa mzee waliniona ni mama yake, maana pia babake alikufa, na mashemeji zangu wale ambao wako kwa boma, walitoa sauti kubwa wakasema kwamba hawanitaki. Niliacha watoto nikaenda kupika umalaya, tena nimerudia tena kijana yao. Wakati sasa mume wangu alisimama kunitetea, yeye ndiye alitoa sauti akasema ya kwamba huyu ni mke wangu na ni mama watoto. Sitaruhusu kupoteza familia yangu kwa sababu yenu. Aliposema hivyo na kila mtu sasa akarudi kwake, na wakasema sasa kitu unafanya utoke hapa na hii familia yako hatutaki kuiona. Nakumbuka tulipofika tulilala siku moja, na kesho yake tukachukua watoto wetu tukakuja nao Nairobi. Na ni ukweli watoto wangu walikuwa wameshikwa na zile chikas, zilikuwa zimewashika vitole, watoto wangu wakitembea miguu zinaenda
Ziko hivi kando.
wote. Kama kijana wangu mkubwa naye akaniambia pia nyanyaka alikuwa anampatia zile avocado tulikuwa tunakula akiwa mchanga, pia anayepeleka soko, mtoto wangu anauza. Sasa unajua haendi shule, auze ndio wapate ile pesa kidogo ya kununua chakula wakule. Nikawa nasikia uchungu nikiuliza Mungu maswali, Mungu, mbona mimi nimepitia hii kipindi tena mtoto wangu pia bado ni mdogo? Kwa nini pia amefunzwa kuuza avocado badala mtoto wangu afunzwe kwenda shuleni?
Kwenda shuleni, yes.
Nikawa sasa hiyo ikanitia moyo, nikasema sasa vile Mungu umenirudisha kwangu, nitakaa na nitalea wa familia yangu, watoto wangu wasome. Na mahali ambapo mimi sikufika, nataka watoto wangu hata wapite mahali pakubwa sana. Ndio sasa tukarudi hiyo 2012, sasa tukarudi hapa Nairobi na watoto wetu. Tulipofika kwa nyumba hakuna malazi, mattress hakuna, blanketi ya kujifunika hakuna. Nakumbuka ilikuwa inafika usiku wakati tulirudi Nairobi sasa, watoto wangu tunawafunika zile nguo zenye sisi tunavaa ikifika usiku. Kama ni t-shirt ya mzee, mtoto mdogo kama Yvonne, hako ndio kanawekwa ile t-shirt, ndio mtoto sasa aweze kulala asishikwe na baridi.
Unamvalisha.
Kama ni kijana yangu ninachukua kama ni nguo yangu. Nakumbuka ile wakati nilikuwa kadogo, nilikuwa kasichana kadogo kaslim kabisa. Sasa nguo zangu tunashikanisha kama mbili tatu, tunafunikia hawa watoto.
Uko na picha yako ya huko ukiwa Kakaslim?
Niko nayo.
Oh, Facebook.
Iko niko nayo, niko na hii picha tu ndio niko nayo.
Picha.
Iko.
I could like to see that picture. Yes.
Sasa ikawa tunaendelea hivyo, sasa pia watoto hawaendi shule, maisha ni ngumu hiyo 2012. 2013 tukawa tunang'ang'ana sasa, hali ni ngumu kabisa, tunafungiwa nyumba. Nakumbuka watu wa kukuja kuitisha pesa ya nyumba wanakuja kutukongea kama saa 11 ama saa 12 mlango inakongwa.
Kama mjaondoka.
Wanataka pesa ya nyumba. Ikawa kwamba kwa ile kanisa yenye nilikuwa ninaomba, nikawa na marafiki hapo ndani ya kanisa. Sasa nikaanza kufanyia hawa washirika, kuwafulia manguo, naenda na wafulia manguo ndio wanipatie pesa kidogo nikikuja ya kukula, lakini ya kulipa nyumba hakuna.
Kazi.
Siku moja nakumbuka nikatanganya brother yangu sasa wa ile nyumba kubwa. Nikatumia uongo nikamwambia kwamba watoto wangu ni wagonjwa, ninaomba unisaidie. Na akasema shida ni nini? Nikamwambia wamepima na wamesema hawa watoto wote wanahitaji kama shilingi 6,000 ndio wapatie madawa na watunge shindano. Lakini haikuwa pesa ya magonjwa, ilikuwa nipate pesa ya kulipa nyumba.
Kulipa rent. Oh my.
Waliponitumia hiyo pesa nikaambia Mungu asante, umejibu maombi yangu. Hiyo pesa tukalipa sasa nyumba, sababu tulikuwa tunadaiwa na miezi ya nyumba. Tukaendelea hivyo, Mungu aendelee kutusaidia. Sasa maisha ikakuwa ngumu kabisa, nikaambia Mungu sasa ile kazi ambayo itakuja mbele yangu ndio mimi nitafanya. Ndio nikaingia sasa kuanza kufulia watu manguo.
Kwa kile kipindi yenye ulikuwa imekuwa ni ngumu sana, chakula ni shida, kule nyumbani wazazi wa mzee Wanaleta shida, wanakuambia toka hapa, hatutaki kukuona, umeenda hiyo yote yenye waliongea.
Yes.
Wewe ukikaa peke yako hivi, kuna siku moja tu ulisema heri tu ningesoma sasa. Sasa ona. Heri tu ningefuata maagizo ya mama. Heri tu ama pengine singeolewa mapema, ama ningeolewa na mtu mwingine tofauti, ingekuwa sasa hivi nina drive.
Tofauti.
Kuna wakati fikra zilikuchezea?
Mawazo ilinikujia wakati tulienda nyumbani kuchukua watoto wetu, na ikawa kwamba hii familia ina haitaki. Wanatoa ile sauti wakisema kwamba huyu msichana hatumtaki, aliacha watoto wanaishi maisha ya shida, hatumtaki. Mawazo moja yenye ilinikujia iliniambia kwamba niende kwa barabara nikongwe na gari. Nakumbuka hiyo ndio mawazo ilinikujia. Na mawazo ya pili kanikujia kaniambia kwamba nitafute sumu nikunywe. Nakumbuka.
Yaani ni kifo tu unaona mbele, unaona tu yani hauna maana tena kwa ulimwengu.
Ya, niliona kifo, niliona kifo. Niliona kifo. Na nilipofikiria hizo vitu viwili, kitu yenye ilinikujia mbio sana iliniambia kwamba tafuta mahali penye kuna mto uende uingie kwa ile maji na ukufe. Lakini bado nasikia kitu inaniambia kwamba Mungu atakusimamisha. Wacha kuvunjika moyo, Mungu atakusimamisha. Sasa nikawa nasikia nikitaka kufanya kitu mbaya ama nikifikiria niende nitafute tu mto mahali penye kuna maji niende nianguke nikufe. Nasikia tu sauti inaniambia kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu anakuandalia ushuhuda. Kuna siku moja utakuwa mtu mkubwa sana. Sasa nikisikia hivyo najikuta nimejitia moyo.
Jitia moyo tu. Yeah.
Lakini hiyo kipindi ilikuwa kipindi kigumu sana ambayo nilipitia. Lakini nashukuru Mungu maana Mungu aliweza kunisaidia na akanipitisha.
Nataka kujua ile wakati yenye ulienda nyumbani, umechukua watoto umeacha kwa boma ya mzee, alafu ukatoka ukaenda kwenu nyumbani, ndio pale ndugu yako wa nyumba ingine kubwa akasema sasa wewe tutakukombolesha nyumba ukae pale na yes. Alafu ukafika huko siku yake ukatoka ukaenda kutafuta kazi. Mzazi wako kuna kitu aliongea, akakwambia ulitoroka shule, ulijisikiaje?
Nilisikia uchungu sana wakati mamangu aliniambia hivyo, sababu alisema ungekubali kukaa hapa chini na usome, hata wenzako walikuwa wamekubali kukusomesha, haungepitia haya maisha. Ona sasa umezaa watoto umewaacha kwa ile familia na wewe mwenyewe umepitianga kipindi kigumu, unakuja hapa unalia shida. Sasa hawa watoto wenye wameacha mahali pale, unafikiria hawa watoto wanapitia maisha mazuri? Kama hao watoto hawawezi wakaenda kujitafutia vile wewe unajitafutia sahi.
Yeah.
Hawa watoto umeacha wanapitia maisha ngumu sana. Na ikawa ndugu yangu alipokubali kunitafutia ile nyumba, nilipokataa, na ikawa sasa uadui.
Sasa nasema wewe ndio utuli sasa.
Ikawa uadui mkubwa, na wakafika mahali wakasema kwamba hawataki kuniona kwa ile boma, hawataki kuona watoto wangu. Sababu walitaka kunisaidia na mimi nikatoroka nikaenda kutafuta kazi ya umaid ya nyumba.
Wewe umekataa kusaidika
Sasa uadui ikakuja mkubwa sana. Wakawa hawanitaki. Sasa hadi kitu ikaniambia sasa hapa kitu iliyoko, rudi kwako ukae chini utulie na ulee watoto wako.
kwa sababu bado kule kwa wazazi wa mzee pia nao hawataki kukuona.
Pia hawataki kuniona kwetu.
Kwenu ushakosana na mandugu zako na mamako bado. Sasa imekuwa na wakati mgumu sana.
Ndio.
Wacha turudi saa hii. Wewe ni mchungaji, umefanya huduma, umesema kwa sasa hivi imefika miaka
Miaka 7.
7. Na ukiangalia nyuma kweli imekuwa ni kipindi kigumu sana.
Ndio.
Kulipa renti ni ngumu, maisha yani imekuwa ni ngumu kabisa.
Ndio.
Lakini sasa hii kuna tofauti kati ya kwenye ulikuwa na kwenye huko. Si ni kweli?
Ni ukweli.
Ni kweli. Unafikiria ni watu wenye wameitwa na Mungu lazima wapitie challenge kama hizi? Ama yani Mungu lazima kupitishe mahali hapo kwote ndio akulete hapa? Ama ni jambo gani uko nalo?
Ni ukweli. Jambo lenye mimi naweza sema, ukiwa umeitwa na Mungu, lazima kuna kipindi ambayo utapitia ndio ukuje uitwe mtumishi wa Mungu. Hauwezi ukazaliwa tu umeshakuwa mtu mzima, wewe ni mchungaji. Hapana. Lazima kuna kipindi ambacho utapitia na sio rahisi. Ni ile itakuchonga na ukubali kulainika. Maana mimi ukweli mahali ambapo Mungu amenitoa ndio sahihi mimi ninaitwa mchungaji. Ninapoongea hivi hata labda huenda kuna mtu anaweza sema labda huyu ni story tu, huyu mama na ametaka tu kutoa tu story kufurahisha watu.
Ay, tufurahisha tu.
Lakini ninatoa ile Ile maneno ambayo yanatoka kwa kinywa changu ninayoyatamka, hayo ndiyo yaliyofanyika katika maisha yangu.
Kuna siku ulilala njaa kabisa?
Njaa sikulala siku moja, na sikulala hata nikiwa mchungaji, nikianza huduma nililala njaa mara mingi. Na si mara moja na si mara mbili.
Yaani umelala njaa.
Mimi nimelala, mimi najua njaa ni nini.
Umezoea.
Najua.
Mpaka ilikuwa sasa umezoea njaa.
Ikawa sasa nimezoea ni njaa, ni njaa, ni njaa.
Hakuna wakati ulifikiria ukasema, kama ni calling wacha ikae. Wacha mimi niende, nitafute kazi, nifanye kazi, mambo na huduma ikae, nipate pesa, nilishe familia yangu, nipeleke watoto shuleni na maisha ikasonge?
Ni ukweli haikuwa rahisi, maana ilikuwa kazi ngumu sana. Ndio ukubali wito wa Mungu, umtumikie Mungu. Hata kama mwanadamu pia unabaki na hayo maswali. Sababu wakati sasa ilifika, nitakurudisha nyuma kidogo. Wakati sasa ilifika haya maisha ambayo tulikuwa tunaishi hapa na mume wangu, tuko na watoto. Sasa sijafika ile kukua sasa mchungaji, kuitwa sasa ile mchungaji.
Yes.
Ilikuwa ni kipindi kigumu sana, lakini bado ile sauti inakuja ikininenea, inaninenea. Nikienda kwa kanisa mahali penye ninaenda, unakutana watumishi wa Mungu wanasema, "Huyu mama atakuwa mtumishi wa Mungu." Narudi najiangalia nasema, "Hey, mimi nitakuwa mtumishi wa Mungu?
Mimi nikiwa hivi.
Nyumbani kwa hakuna chakula. Watoto usiku ikifika kulala, wanajifunika manguo zenye sisi tunavaa, wanakocholea. Asubuhi naamka navaa hizo nguo za mkojo. Zinanuka.
Alafu mtu anakuambia, "Wewe, utakuja kuwa na huduma."
wewe Yes.
Yaani unamwangalia unasema, "Wewe,
huyu ni kama amepotea."
Yaani, hii ni mambo yako. Ongea ukimaliza.
Tusonge mbele. Huenda hakuwa na kitu ya kuongea na mimi, labda amesema tu anifurahishe. Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi kabisa.
Haikuwa rahisi.
Ni kipindi gani ulipita ngumu uko, ama ni experience gani uko nayo ukioshea watu nguo? Nataka kujua hii kuoshea watu nguo, kuna challenge mnapitia? Kwa sababu kuna msichana mmoja nilisikia akiniambia, "Oh, mimi nilienda kuoshea mtu nguo, na alikuwa mwanaume, akanifungia kwa nyumba. Na kutoka huko, yani, alikuwa amenifanyia vituko, alikuwa ananifanyia vibaya sana. Hata sitamani tena kufanya kazi kama hiyo."
Ni ukweli, challenges ya kufulia watu nguo iko. Na huenda kuna mtu labda anafanya hiyo kazi ambayo mimi nilikuwa nafanya, na saa hii Mungu alinitoa mahali pale. Na huenda kuna mtu anaweza nisikiza saa hii vile tunaongea hivi, huenda hata kuna mwenye anatoka huko saa hii kufua. Asikate tamaa, ipo siku moja.
Yeah.
Sababu sio rahisi. Kazi ya kufulia watu nguo sio rahisi. Mimi nikiongea, maana mimi mwenyewe niko na ushuhuda. Nakumbuka mimi wakati nilikuwa nimeanza sasa kufulia watu manguo, nikawa nafulia wale washirika, nikaona hiyo pesa hainitoshi. Nikaanza kuenda hapa Eastleigh, kukaa kwa ile mawe, unangojea ukuje uitwe uende ufulie mtu nguo. Sasa ukiwa umekaa pale kwa mawe, mtu akikuja kukuchukua, unaingia pale kwa nyumba, anakujazia manguo zimejaa. Na zile nguo ukifua unafulia shilingi mia ngapi?
200.
200. Na huyu huenda ni Oria ndiye amekuita ama mtu yeyote tu mwenye anataka umfulie nguo. Hizo nguo utapewa nguo mingi, na hizo nguo ukifua hakuna hata chai atakupatia, hakuna lunch atakupatia, unamaliza jioni na anakupatia hizo shilingi 200 na anakurushia, anakurushia chini. Nilifulia watu hizo nguo.
Yaani akuja kwa akupatie?
Hakupatii kwa mkono, anakurushia. Akiwa pale kama ni kwa bedroom anakuita, anakuambia, "Kuja chukua pesa yako." Sasa amefunga ile mlango ya bedroom na anakuwekea pale chini. Sasa wewe hiyo pesa unafurutia pale chini, unamwambia asante. Na unamuuliza tena, "Kesho tena naweza kuja, kuna kazi ingine?" Anakuambia, "Naya, wewe enda, wewe maliza kazi yako, enda. Nitakwambia." Tena unaenda na hiyo 200.
Sasa pengine tena ukuje ukae hapo kwa mawe.
Tena urudi tena kwa mawe, tena ukae tena kwa mawe. Ikawa nikafika mahali kuna rafiki yangu tukapatana na yeye. Saa hii ni mshirika wangu nikiongea hivi. Ni mshirika wangu kanisani. Tukawa tumeshikana na yeye sana, tukawa tunaenda na yeye kufulia sasa watu nguo hizi.
Yeye pia alikuwa sasa ni...
Yes, tukawa marafiki. Na nashukuru Mungu ameniletea saa hii ni kondoo yangu, ninamhubiria huyu Mungu.
Sasa mnashikana mnaenda kuosha. Timu ya kuosha nguo.
Tukawa tunaenda, tukakutana na wamama wawili wakatuambia, "Kuliko mkikaa kwa mawe, tuende tupate kazi ya kulipwa kwa mwezi, hiyo ndio kazi mzuri." Tukasema na yenyewe ni ukweli. Na hiyo ya mwezi unajua kwa siku nafanyia pesa ngapi? 66 bob.
Oh my.
Kwa siku moja.
Tukaenda, watu wakatuchukua wale wa kutaka wale wa kuwalipa per month, tukaingia tukaanza kufanya hiyo kazi. Sasa ikawa nikifanya hiyo kazi ya mwezi. Sasa unajua maisha ni ngumu sababu ya kila siku 200 inanisaidia. Sasa ikawa 200 kila siku imepotea. Ikawa sasa nafanya hiyo ya mwezi.
Mwezi. Na sio pesa mingi bado.
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Na ninatia mtu sana moyo mahali aliko. Ikiwa kuna mtu anafanya hiyo kazi, akuwe na imani, ajue kwamba Mungu atabadilisha maisha yake.
Unasikia wewe mwenye unaosha nguo. Si eti ni wewe peke yako unaosha nguo. Kuna watu wameosha nguo na wametoka hapo na sasa ni wachungaji. Na sasa wanafanya kazi kubwa. Na sasa wana inspire. Sasa inakuwa ni ushuhuda. Kwa hivyo kuosha nguo is part of the journey to your greatness.
Amen. Nakumbuka kwa nyumba yenye nilikuwa nafanya kazi, hiyo nyumba ilikuwa imebarikiwa na chakula zimejaa hivi. Na nikiingia kwa ile nyumba nakumbuka watoto wangu wenye nimeacha nyumba hawajakula. Watoto naachia mama tu jirani, namwambia nitakulipa kwa mwezi. Sasa mwezi nilikuwa nalipa shilingi 2,000 na mwenye ananilindia watoto inafaa nimpatie shilingi 1,000 kwa mwezi.
Sasa uko na 1,000 tu.
Sasa nabaki na 1,000. Sasa ikawa kitu ikaanza kuniambia sasa kitu utafanya utakuwa unakula kutoka kwa hii nyumba. Na kukula ni kukula kwa njia gani?
Kukula vizuri.
Hapana. Natafuta ile njia nikiingia kwa ile nyumba kutupa ile uchafu yenye nimepata kwa nyumba.
Yes.
Ikiwa ni sabuni nitaingiza ndani ya ile uchafu. Wapendwa, nitaingiza ile sabuni kama ni kaunga
Una
ama ni kibiriti ama ni mafuta. Ndaweka pamoja na uchafu, na ile uchafu mingi naenda kutupa. Sasa najua mahali penye nimeenda kuweka ile uchafu. Wakati nitatoka ndani ya ile nyumba, si wanakuangalia obvious, ukitoka kwa nyumba yenyewe watakuangalia vile uko.
Yeah.
Nitaenda mpaka nifike pale penye nilitupa hiyo uchafu. Lakini nikifika kama hiyo uchafu imeenda ndalia, sababu kale ka sabuni kangu kameenda.
Kwa sababu sasa kameenda.
Sasa nikitoka kitu ya kwanza nakimbia mbio, nikipata ile uchafu naambia Mungu asante, leo watoto wangu watakula. Huenda nilificha pale kaunga ama niliweka sabuni ama kibiriti. Hivyo ndio nilikuwanga na survive. Siku moja ule mama mwenye nilikuwa nafanyia kazi akaniambia, Pamela, mbona unga iko kwa dustbin ya uchafu na unga inakaa pale kwa ndoo? Nikamwambia sorry madam, sikuwa ninajua kama unga ilikuwa imewekwa hapa na ni mimi ndio nilikuwa nimeweka.
Ni kama nilitupa na uchafu na sikujua.
Yeah. Akaniambia hapana, siku ingine ukiingia hapa kwa nyumba lazima uangalie kila kitu. Nikamwambia sorry madam, sitarudia siku ingine. Lakini hakuelewa kwamba ni mimi ndio naiweka ndio nipate chakula ya watoto wangu kukula.
Ndio. Unajua hiyo story unapeana, kuna mtu anapitia sasa hivi, nafikiria. Kuna mtu anapitia sasa hivi na anaona kama ni vigumu, anaona kama yani kesho anakufa. Anaona kama yeye Mungu ashamsahau. Yaani unajua najaribu kujiweka kwa kile kipindi uko pale na unafanya ile kazi na hujui kesho itakuwaje. Haujui itakuwa vipi. Yaani okay, sawa. Haujui ile kipindi uko pale haujui itakuwaje. Na kuna mama fulani sasa hivi yeye pia hajui watoto wangu
Yes.
watakula aje leo saa 8.
Ni ukweli.
Hawajaenda shuleni. Na kama wako shuleni hakuna school fees. Yaani hajui. Mpaka anakaa hivi anaona hii Mungu mwenye naenda kuabudu hii ndio pengine ndio source of this problem. Heri hata nikae kwa nyumba. Hata anachukia majirani wanaona kama ndio source of the problem. Yaani najaribu kusema kwamba kuna yani maisha tu kwa hivyo. Like kuna watu wanapitia maisha, wamepitia maisha kama hayo na wamekuwa washindi kwa sababu Mungu alikuwa anataka wasome kitu kutoka kwa hiyo story, kutoka kwa hiyo maisha aliwapitisha yeye mwenyewe akijua kwamba kama watakuwa wavumilivu kuna majibu baadaye. So don't give up because of the problems you're passing through today. Hujakula, uko njaa, haujaenda shule, no school fees. Don't give up because you don't know what is ahead of you. Keep going.